Al-ardhu ala al-qabail, kujidhihirisha kwa makabila. Al-ardhu ala al-qabail. Yaqul المصنف رحمه الله تعالى وهو الشيخ محمد عفيفي الباجوري في نور اليقين، في كتابه نور اليقين في سيرة سيد المرسلين، العرض على القبائل، kujidhihirisha kwenye makabila. ولما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه يجد من قريش منعة من تأدية الرسالة، wakati alipoona mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye anapata kutoka kwa Makuraishi kizuizi cha kuifikisha risala, hawezi kufikisha risala, wao ni kizuizi. Watasalluta alkibri wal'azama ala qulubihim, na alipoona kule kusaliti kibri na ukubwa katika nyoyo zao, kwa maana zile nyoyo zao zimefunikwa na ukubwa na kibri. Arada Allahu an yadhhara amra ad-din, alitaka Allah subhanahu wa ta'ala kulidhihirisha jambo la dini ala aidi ghairihim, kupitia mikono ya wengine wasiokuwa hao Makuraish, min al-arab, katika Waarabu. Arada Allahu an yudhhira amra ad-din ala ghairihim min al-arab, akataka Allah subhanahu wa ta'ala kulidhihirisha jambo la dini kwa mikono, kwenye mikono ya wasiokuwa hao Makuraishi katika Waarabu. Fakana alayhi salatu wassalam yakhruju fi almawasim alarabiyya, akawa mtume alayhi salatu wassalam anatoka katika misimu ya Waarabu, katika misimu ya magulio yale. Kwa hiyo aswaqun, nayo ni magulio, masoko. Kanat alarabu taqiduha litijarati walmufakhara, ambayo masoko ambayo au magulio ambayo walikuwa Waarabu wanayapangilia kwa ajili ya biashara na kujifakharisha. Wanaweka siku zao maalumu, wanakutana mahali fulani, leo tutakutana Ukadh, kesho tutakutana soko Dilmajaz, kesho kutwa mahali fulani. Ni masoko magulio makubwa yale kwa ajili ya kufanya minada ya wanyama wao na kuuza vyakula na kuuza vipambo na vitu mbalimbali, silaha, wakiuza watumwa. Kwa hiyo masoko ilikuwa Mtume swalla salam akienda katika magulio yale na masoko yale, wayaridhu nafsahu ala alqabail, na alikuwa akidhihirisha nafsi yake kwenye makabila, liyahmuhu, ili wamuhami. Jamani, nyinyi mko tayari kunihami mimi ili nifikishe risala? Hatta yuaddi risalata rabbi, ili aitekeleze aifikishe risala ya Mola wake. Fakana ba'dhum yaruddu raddan jamila, wakawa baadhi yao katika makabila wanamjibu majibu mazuri. Wa akharun raddan qabiha, na wengine wanamjibu majibu mabaya. Wa kana min aqbahi alqabail radda, na lilikuwa baya zaidi katika makabila kwa majibu, na lilikuwa baya zaidi katika makabila kwa majibu Banu Hanifa, ni kabila la Banu Hanifa, rahtu Musailimata al-Kadhab, jamaa zake Musailima al-Kadhab. Banu Hanifa wakajibu vibaya sana. Watalaba minhu Banu Amir, na wakamtaka yeye Banu Amir, kabila la Banu Amir wakamtaka yeye, inhum amanu bih, wakiwa wao watamuamini yeye. Banu Amir akamwambia Mtume swalla sallam, sisi tutakuamini, lakini tukishakuamini, ayaj'ala lahum amra riyasata min ba'dihi, kujalia kwao jambo la uongozi baada yake, kwamba basi uongozi utakuwa wetu, wewe ukifa tutakuongoza sisi Banu Amir. Sawa? Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe sisi tutakuamini, lakini ukifa basi uongozi huo ulionao wewe tupe sisi. Faqala lahum, akawaambia wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-amru lillah, jambo lote hili la Allah, yadhauhu haythu yasha, analiweka jambo hili mahali anapotaka, kwamba fulani awe kiongozi. Hii ni risala, ni utume huu, hii ni nubuwa, si suala la kwamba ni ufalme labda kwamba mimi nikishakuwa mfalme alafu na nyinyi mtarithi ufalme, la. Sawa. Wallahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Wa kana min alladhina yuhijjuna albayta arabu Yathriba, na walikuwa katika wale ambao wanahiji katika Alkaaba ni Waarabu wa Madina. Wa hiya Madina, Yathriba ni Madina. Sheikh hapo akatia tambia asema hadha ismuha fil qadim, Yathrib ndiyo jina lake la zamani. Madina zamani ikiitwa Yathrib.
Lakini an-nabiy sallallahu alaihi wasallam samaha Taiba, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameita Madina kwa jina la Taiba. Faqala yaquluna Yathrib wa hiya Taiba, Mtume alikuwa anasema wao wanasema ni Yathrib nayo ni Taiba. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapinga hivi kusema kwao kuita Yathrib. Wanasema Yathrib maana yake ni ardhi yenye mchanga mbaya, mmoja katika kauli. Wa fi hadha dalilun ala karahati ismi almadina biyathrib, na katika hili kuna dalili juu ya kuchukiwa jina la Madina la Yathrib au kuita Madina kwa jina la Yathrib. Wa in kana hadha ismuha alqadim, wa in kana ismuha alqadim hadha, sawa, ijapo likiwa jina lake la zamani ndio hili. Lakin ma dama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ankarahu, lakini muda wa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amelipinga. Waqala yaquluna Yathriba wa hiya Madina wa hiya Taiba fala yanbaghi at-ta'bir bihi, haitafaa kuita Madina kwa jina la Yathrib illa ala sabili hikayati man qala dhalik, isipokuwa kwa njia ya kupokeza kauli kwa yule mwenye kusema hivyo. Kama yaqulun hikayat al-kufri laysa kufra, kama wanavyosema watu kwamba kuipokeza kuisimulia kufuru si kufuru. Sawa. Anasema wakana min alladhina yahujjun, na walikuwa miongoni mwa wale ambao wanahiji albayt alkaaba, arabu Yathriba, ni Waarabu wa Yathrib, wa hiya madinatu baina Makkata wa Sham, na hiyo Yathrib ni mji uko baina ya Makka na Sham. Yaqtunuha qabilatan, wanaishi wanakaa katika hiyo Madina makabila mawili, ihdahuma min waladi al-Aus, kabila moja lao ni katika watoto wa Aus au latokana na watoto wa Aus, wathaniyatu, na la pili min waladi al-Khazraj, latokana na watoto wa Khazraj, wa huma akhawan, nao ni ndugu wawili. Kwa hiyo hili lilikuwa ni kabilatun qahtaniya, sio kabila adnaniya kama Quraish. Sawa, sababu Waarabu katika mataifa yao makubwa kuna kabila la Waarabu Adnaniya na kuna kabila la Waarabu Qahtaniya. Sawa, Qahtaniya ni Waarabu wa Yaman na baadhi yao walikwenda Sham, na Adnaniya ni wale Waarabu wa Hijaz ambao nasabu yao inakwenda kwa Adnani, kwa Ismail. Kwa ni al-Arabu al-Musta'raba. Hawa Adnaniya, hawa ni al-Arabu al-Ariba, Waarabu asli, al-Arabu al-Badia, watu wa Qahtan ambao ni Aus na Khazraj, kwa sababu kutoka Yemen moja kwa moja. Wakana baina auladihima min al-adawa, na walikuwa kuna kati ya watoto wao katika uadui, ma kwa kiasi ambacho yaj'alu al-harba la tad'u awzaraha baina al-fariqain, inavifanya vita haviweki silaha zake baina ya makundi mawili. Wakana baina auladihima min al-adawa, na kulikuwa baina ya watoto wao, watoto wa Aus na Khazraj katika uadui, ma kwa kiasi ambacho yaj'alu al-harba la tad'u awzaraha baina al-fariqain, inavifanya vita haviweki silaha zake baina ya makundi mawili, vita kila siku. Fakanu daiman fi shiqaqin, walikuwa daima katika utesi wa nizai na ugomvi, wanateta daima. Fakanu daiman fi shiqaq, walikuwa daima katika kuteta, utesi wa nizai na ugomvi, yote maana moja, kutwa ugomvi tuishi. Wakana yujawiruhum fil madinati aqwamu min alyahud, na walikuwa wakikaa jirani wao katika Madina na watu wa Mayahudi, katika Mayahudi, wa hum Banu Qainuqa wa Banu Quraidhata wa Banu Nadhir, nao ni Banu Qainuqa na Banu Quraidha na Banu Nadhir. Banu Nadhir hawa wametoka huko Shamu huko wamekuja pale. Sheikh anaeleza sababu ya kuja Madina ni kwamba wao walijua kwamba atatumwa mtume wa mwisho, ataletwa mtume wa mwisho, sifa zake ziko kadha wa kadha, atawaamrisha mema na atawakataza maovu, atawahalalishia wao mambo mazuri, atawaharamishia vitu vibaya, na atawaondolea mizigo yao na pingu ambazo ziko juu yao, na wao watanusuriwa, watakuwa na dola. Kwa hiyo walipojua hivyo wakahama, wakatokea Shamu wakaja Madina, wakawa wanatafuta sifa ule mji ulioelezwa. Wengine wakaja mpaka Khaibar, wakasema labda ni hapa mji wenye mitende mingi kwenye majabali kadha, wengine wakaishia Khaibar, wengine wakaja mpaka Madina.
Lakini wakidhani kwamba huyo mtume mwenyewe atatokana na wao wakiwa huko Madina. Falamma jaahum ma arafu kafaru bihi, kilipowajia wao kile ambacho wanakijua wakakikufuru. Kwa hiyo walihama Madina kwa sababu hiyo, wakakaa Madina. Wakana lahumul ghalaba ala Yathriba, walikuwa wana wao nguvu pale Yathriba awalan, katika wakati wa mwanzo. Faharabahumul arabu, wakawapiga vita wa Waarabu, hatta saru dhawi nufudhi fiha wal quwwa, mpaka wakawa Waarabu ndio wenye kauli yenye kupita na nguvu. Wakana alyahudu, na walikuwa Mayahudi, idha khudhilu, wakidhalilishwa, wakinyimwa nusra, yastaftihuna ala a'daihim, wakiomba nusra dhidi ya maadui zao, bismi nabiyin yub'athu qad qaruba zamanuhu, wakiomba nusra kwa jina la mtume ambaye atatumwa na hali ya kuwa zimekurubia zama zake. Walamma ikhtalafat kalimatu al-arab, na wakati ilipokhtalifiana neno la Waarabu, fima bainahum, baina yao, washaqqat asa al-ulfa, na ikavunjika fimbo ya mazoeano, washaqqat asa al-ulfa, na ikavunjika fimbo ya mazoeano, kwa maana kwamba kule kuzoeana kukafa. Halafu alyahuda ala anfusihim, wakawa wanakula kiapo Mayahudi juu ya nafsi zao. Fahalafa al-Aus, yani wakawa wanakula kiapo kwa Waarabu, bwana sisi tutawanusuru nyinyi. Fahalafu al-yahuda ala anfusihim, fahalafa al-Aus bani Quraidha, ma Ausi wakala kiapo na Bani Quraidha. Wa halafa al-Khazraj bani Nadir wa bani Qainuqa, na banu al-Khazraj wakala kiapo na Bani Nadir na Banu Qainuqa, cha kunusuriana kwamba akipigwa huyu, akipigwa Aus, basi Bani Quraidha watasimama pamoja na Aus. Wakipigwa Khazraj, Bani Nadhiri na Banu Qainuqa watakuwa na Aus. Wa akhiru al-ayami bainahum, na siku za mwisho baina yao, siku za mwisho za vita, yauma Bu'ath, ni ile siku ya vita vya Bu'ath, kule kulitokea mapigano yaumu Bu'ath, maarufu siku hiyo, ndio vita vya mwisho. Kutila fihi aktharu ruasaihim, waliuawa katika siku hiyo wengi katika viongozi wao. Walam yabqa illa Abdullah ibn Ubay ibn Salul min al-Khazraj, hakubakia katika hao viongozi isipokuwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul ambaye anatokana na Khazraj. Wa Abu Amir al-Rahib min al-Aus, na Abu Amir al-Rahib ambaye anatokana na kabila la Aus. Walidhalika kanat Aisha radhiyallahu anha taqul, na kwa sababu hiyo basi akawa Aisha radhiyallahu anha anasema, kana yawmu bu'ath yawman qaddamahu Allah li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa yaumu ya Bu'ath, siku ya Bu'ath ni siku ambayo Allah alimtangulizia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, alimtangulizia mtume wake. Hadithi hii ameipokea Imam al-Bukhari katika sahihi yake, ametaja hadithi nambari 3777. Waqad khatara bibali ruasai al-Aus, na ilipita katika nyoyo, katika mawazo ya viongozi wa Aus, an yuhalifu Quraishan ala al-Khazraj, kula kiapo na Makuraishi dhidi ya Khazraj. Fa arsalu Iyas ibn Muadh, wakamtuma Iyas bin Muadh wa Abul Haisar Anas bin Rafi' na Abul Haisar Anas bin Rafi' ma jamaa, pamoja na kundi katika Aus, yaltamisuna dhalika alhilfa fi Quraish, wakitafuta kiapo hicho kwa Makuraish, kwamba nyinyi nendeni kwa Makuraishi mkali kiapo nao kwamba tutakuwa tunanusuriana. Falamma ja'u Makkah, walipofika Makka, walipokuja Makka, jaahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliwajia wao mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Yani alikuwa wametumwa kwa ajili ya jambo hilo. Walipofika Makka, mtume akawaona sallallahu alaihi wasallam, akawaendea, waqala, akawaambia, hal lakum fi khairin mimma ji'tum lah, je, mna nyinyi katika khairi yoyote kwa lile ambalo mmelijia? An tu'minu billahi wahda, huwa muamini Allah aliyekuwa peke yake, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe yeye na kitu chochote. Waqad arsalani Allah, na hakika amenituma mimi, lakini za kutafata hayo. Waqad arsalani Allah ila an-nasi kaffa, na hali ya kuwa amenituma mimi Allah kwa watu wote. Thumma tala alaihim alquran, kisha akawasomea wale Quran, akawasomea juu yao Quran. Faqala Iyas bin Muadh, Akasema yule Iyas bin Muadh, ya qaum hadha wallahi khairun, enyi jamaa zangu, hii ni khairi mimma ji'na la, kuliko lile ambalo tumekuja kwa ajili yake. Fahasabahu Abu al-Haisar, akampiga kijiwe Abu al-Haisar, kijiwe akampiga. Waqala lahu da'ana mink, hebu tuache sisi, laqad ji'na lighairi hadha, sisi tumekuja kwa jambo lingine lisilokuwa hili. Fasakat, akanyamaza kimya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Tutaishi hapa pia leo. Leo ni 29 katika mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 42 baada 400 na elfu, 42 wa 400 au baada al-alf. Naam.